Wakazi wa mji wa Kitengela wamewataka maafisa wa polisi kumtia nguvuni bwana mmoja wa eneo hilo ambaye anajulikana kama mchungaji wa kanisa aliyembaka msichana aliye na akili taahira. Kulingana na mtoto huyo, jamaa huyo alimfungia chumbani mwake na kumfanyia kitendo hicho, halafu kumuitisha ama kumtishia kumuua iwapo angemshtaki.
Wakazi wa Kitengela wamekuwa wakimvizia jamaa mmoja ambaye wamemfahamu kama mchungaji afike nyumbani. Wamekuwa wakishinda hapa wakimsubiri ili wamtie nguvuni baada ya kushukiwa kumbaka msichana wa umri wa miaka 17. Kulingana na familia ya msichana huyo aliye na akili taahira, jamaa huyo alimhadaa na kumuingiza nyumbani kwake alipokuwa akielekea kumchukua mtoto kutoka shuleni.
Ukweli nilipofika kwa nyumba nilipata hayupo, mtoto ndio yuko, na wamama wenzangu wenye tulikuwa nao tukaanza kumtafuta. Kumtafuta ndio tukampata, juu akili yake si, she's mentally challenged. Tukampata ako huko juu, ameenda amekosa mtoto, amekuja kukaa huko juu alikuwa na damu kwa nguo.
Uchunguzi wa hospitali pia unaonyesha kuwa msichana huyo alibakwa.
Vile nilikaa akakuja. Nikamwambia nini unataka? Akaniambia utoki kwa hii mlango. Nikamwambia si nilikuwa naenda kuchukua mtoto shule. Akasema hapana.
Na sasa jamaa zake wametaka maafisa wa polisi kumtia nguvuni mara moja mchungaji huyo anayefika nyumbani nyakati za usiku tangu tukio hilo.
Pastor akamatwe, akishakamatwa election iteke place, cause hakuna mtu atasaupilia mtu amwambie kitendo unafanya ni kibaya. Wewe pastor mwenyewe unafanya hiyo kitendo, hata mwenye unaupilia atafanyaje?
Ni swala ambalo sasa limeingiliwa na viongozi wa eneo hilo ambao wameapa kuchukua hatua dhidi ya jamaa huyo. Agnes Penda, KTN News.